Mmoja kiongozi alisema watu hawa hawajafa kwa sababu Mungu alitaka, walikufa kwa sababu uwanja hauna taa. Na nimeona mpaka kwenye vyombo vya habari watu wengine wanazungumza watu fulani wa vyama vyama fulani fulani, maokozi maokozi, lakini kiwaangalia wale watu kwa sura zao, hata wao wanahitaji kuokolewa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na wavuvi wa manispaa ya Bukoba na wilaya ya Misenyi katika ufunguzi wa mafunzo ya uokoaji kwa vikundi vya wavuvi, ambapo anatumia nafasi hiyo kueleza mambo mbalimbali dhidi ya baadhi ya watu wanaoitupia lawama serikali kufuatia ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6 mwaka huu na kuua watu 19 huku 26 wakiokolewa.
Nilihudhuria mazishi mahali fulani, mmoja kiongozi alisema watu hawa hawajafa kwa sababu Mungu alitaka, walikufa kwa sababu uwanja hauna taa. Naomba nizungumze kitu kimoja kwamba ajali ile haikupangwa. Kwa naomba pia nitumie kikao hiki kuonya kwamba hakuna serikali iliyozembea kwenye masuala mengine, kwenye masuala yote. Serikali iko pamoja na wananchi wake, lakini muumbaji wa kifo ni Mungu kama anavyoumba uhai. Sisi hatukuyataka haya na wala tukuyapanga haya. Kwa hiyo isitokee kikundi cha watu kikaona pengine kiko na uspecial sana wa kuzungumza. Na nimeona mpaka kwenye vyombo vya habari watu wengine wanazungumza watu fulani wa vyama vyama fulani fulani, maokozi maokozi, lakini kiwaangalia wale watu kwa sura zao, hata wao wanahitaji kuokolewa. Jambo jingine kwa ufafanuzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea ripoti ya awali. Lakini ripoti ya awali, baadhi ya mambo ambayo yanalalamikiwa ni kwamba airport ya kwetu hapa haina tawa, airport ya kwetu hapa haina taa. Na ushauri huu unakuja baada ya ajali. Na ndicho mimi wanasema hizi ni baadhi ya shauri za kinafiki ambazo zingekuja hata kabla, tungeiona ukweli kuna umantiki ya ushauri wa namna hiyo. Sasa hata wewe unayejiita sijui kitu gani unakuja kushauri baada ya kuangalia, ni kama kuunga tela kwa nyuma bila kuelewa direction unayoenda nayo. Mimi niko ofisini hapa, sijawahi kupokea ushauri kwa mtu yoyote inayosema bwana mkuu wa mkoa weka taa, mkuu wa mkoa weka tawa kabla ya ndege. Ndege imetokea, unajua pale hamna tawa, na wewe ndio unayepataga ndege. Why unapanda ndege wakati huna tawa? Kwa hiyo unataka kujiua. Haya ni maneno ya ukosaji. Kwa ndugu zangu, naombeni sana tuelewe. Mheshimiwa Rais amepokea yafuatayo. Moja, amepokea masuala ya tawa katika uwanja wetu. Mbili, amepokea masuala ya taa katika uwanja wetu. Na tatu, amepokea proposal ya kuhusu ujenzi wa uwanja mwingine nje na hapa. Sasa haya mambo kama anayapokea, taarifa na ripoti zingine zitakazokuja kutolewa manake zitaonesha uwazi kwamba ni kwa sababu ya tawa ndege ilipata ajali, ni kwa sababu ya taa ndege ilipata ajali, ni kwa sababu ya kuwa karibu na maji ndio maana ndege ikapata ajali. Kwa hiyo ripoti itakuja kusema. Kwa hiyo tuendelee kuwa wasikivu, tuendelee kuwa na utaratibu wa kuvumiliana, na hasa majanga kama haya yanapotokea. Lakini jambo jingine naomba nifanye ombi kutoka kwenye ofisi yenu. Watu wamewalaumu sana waandishi wa habari kwenye baadhi ya vitu, lakini ukweli ni kwamba airport hii ipo karibu na makazi ya watu, na kwa sababu ipo karibu na makazi ya watu, baada ya ndege kupata ajali, watu walijaa kwenye eneo karibu na airport. Na kama walijaa, manake ni kwamba wapiga picha na watu waliojiinua kuwa ni waandishi wa habari walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo kuna vipicha vingine viliruka ni professional, sio kwa sababu ya waandishi wa habari, ni kwa sababu ya watu kuwa karibu, uwanja kuwa karibu na makazi ya watu, ambapo iliwasaidia wao kuweza kupiga mapicha ovyo ovyo na kuleta taharuki kwa jamii. Sasa mimi niwaombe mtafute budget kwenye ofisi yenu. Waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera wapate semina japo hata siku mbili. Semina hii iwe ni semina ya how to report issues bila kuleta panic kwa taifa, lakini vile vile iwe ni semina endelevu kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuelimisha Watu kuhusiana na majanga yanayoweza kutokea. Itawasaidia na itawatia moyo, kwa sababu tulikuwa nao kutoka asubuhi mpaka jioni na mpaka usiku, na wengine walisimama wakanyeshewa na mivua na kila kitu. Sasa sisemi kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini oneni namna kazi nzuri pia walioifanya kama mkono wa asante kwao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ombi langu mimi kama mkuu wa mkoa kwamba waandishi wa habari ni sekta muhimu sana,